Mchezaji gwiji wa Simba Abdallah King Kibadeni ameamua kuvunja ukimya kutokana na kile kinachoendelea katika klabu hiyo na kumtaka Mo Dewji kuachia nafasi yake ndani ya klabu hiyo. King Kibadeni Mputa amesema kwamba Simba wanatakiwa kulivunja benchi lao la ufundi na kuachana na mwekezaji wao Mo Dewji. Lazima mabadiliko yapatikane, sio kuivunja tu bodi ya wakurugenzi, bali hata wachezaji kwa sasa hivi hawako watu wanaoweza kuiendeleza hiyo klabu. Klabu imekuwa na mambo ya kiubinafsi, hawathamini watu. Sio mimi tu, tupo wengi ambao tulipoteza ujana wetu tukiitumikia Simba, alisema hivyo Abdallah Kibadeni maarufu kama King Kibadeni. Aidha, alizungumzia sakata la rais wa heshima wa Simba na mwekezaji Mo Dewji kuhusu kutaka kuondoka. Amejibu kama hivi: Mo Dewji kama anataka kuondoka si aondoke bana. Kama kuna watu wanapita sasa hivi, hata ukitengeneza nepi ya mtoto ukaandika Simba inauzwa, ambapo zamani ilikuwa ngumu sana. Sasa hivi kila kitu unakipata, hata maandazi ukiuza watanunua. Sasa hivi wapo watu hata akiondoka yeye wapo watakaojitokeza. Mo anatakiwa kusema tatizo liko wapi. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya King Kibadeni. Benchi la ufundi la timu hiyo limemaliza msimu wa mwaka 2023-2024 na kocha Juma Mgunda ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa timu hiyo Simba. Kibadeni amesema kwamba Simba inatakiwa kufanya mabadiliko makubwa sana ili kuweza kuongeza kuwa wao wachezaji wa zamani hawathaminiwi ndani ya kikosi hicho. Inabidi wapatikane watu wengine ambao wanaweza kuipa Simba mafanikio makubwa, alisema hivyo Kibadeni. Unalipi kuhusiana na huu mtazamo wa mchezaji wa zamani wa Simba? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pirigwa, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa.